Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliyesimama hapa kama ni msemaji wa familia, pia ndio shemeji mkubwa wa Stephen. Kwa kifupi, tunashukuru wananchi wote, tunashukuru uongozi wa chama wa Chadema, tunashukuru pia kwa mtaa wa balozi huu, kwa watu wote mliofanya, Mungu awabariki sana. Balozi, tunashukuru kwa juhudi zako na watu wote mliotoka sehemu mbalimbali, Mungu awabariki sana, kwa sababu hili jambo lilikuwa ni la kushtukiza, hatukumuuguza, lakini muda ukafika, kwa yale yaliyotokea ndivyo imekuwa hivi. Tutakwenda kusoma kifupi historia ya marehemu Stephen. Asifiwe. Nasoma kwa kifupi historia ya marehemu Stephen Chalamila. Marehemu Stephen Chalamila alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 96. Alizaliwa katika hospitali ya Tunduma. Katika maisha yake ya kujitafutia riziki ya kila siku, alikuwa anajishughulisha na kazi za ufundi ujenzi, mpaka ilipomfukuta mauti tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2024. Usiku alikuwa amelala nyumbani kwake, alivamiwa na majambazi mpaka kupelekea kifo chake. Marehemu Stephen amefariki akiwa na umri wa miaka 28. Marehemu Stephen ameacha mke mmoja na mtoto mmoja wa kike. Familia inatoa shukrani sana kwa watu wote kwa kazi kubwa kwa kazi kubwa ya kumsindikiza ndugu yetu na kuifanikisha familia ya Mwasposia. Mungu awabariki sana na awajaze mlipotoa. Familia inawashukuru sana ndugu zanguni. Kwa wale wote ambao mmetoa vyombo vya usafiri kwa ajili ya kuweza kumsindikiza ndugu yetu ambaye upande mwingine ni mtoto wetu, upande mwingine ni mdogo wetu, wengine ni mjukuu wenu, na mnamfahamu vizuri tu. Mimi nimeishi naye kwa miaka mingi sana. Yaani hapa kinaniuma sana kwa sababu ni vitu vingi ambavyo nilikuwa nimepanga naye, lakini imetokea hivyo. Nashukuru sana, poleni sana.